Kuna wakati mama yangu mzazi ilimlazimu kuweka mikono yake juu ya jiko la mafuta ili Mungu atusaidie tuweze kupika, kwa sababu mafuta yameisha. Kwa sababu hiyo, kila ninapopitia wakati mgumu kwenye maisha, namkumbuka kwamba kama mama aliweza kuweka mkono juu ya jiko la mafuta na tukapika karibia wiki 2 bila kuweka mafuta, na alituambia kabisa usifungue, usifungue kabisa. Yaani wewe cha kufanya ukifika washa, pika. Wakati tulikuwa tunatumia ile jiko la mafuta tulikuwa tunaita stove. Wewe ukifika usifungue, hakikisha unawasha, unaendelea kupika, unawasha, unaendelea kupika. Kwa hiyo ile kwangu mimi inainua imani yangu kila mara. Ni kitu ambacho imefanyika zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini kwenye maisha yangu ni alama kwamba Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Kwa hiyo ni muhimu kuwafundisha watoto.